Mheshimiwa Magdalena Sakaya, Kamishna, swali la mwisho.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi niulize swali moja dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, pamoja na maagizo mbalimbali na matamko mbalimbali yanayotolewa hapa bungeni na hata nje ya bunge na serikali kuhusiana na kutoa huduma bure kwa makundi haya muhimu, bado tumeshuhudia kina mama wanaojifungua hospitali wanazuiliwa na vichanga vyao kwa sababu tu wameshindwa kulipa gharama za kujifungua. Je, serikali inasemaje kuhusiana na haya yanayofanywa na uongozi wa hospitali kama Muhimbili, hospitali kubwa, kumzuia mwanamke ndani ya hospitali zaidi ya wiki kwa sababu ameshindwa kulipa huduma za kujifungua? Serikali haioni kwamba inakwenda kinyume na sera zake?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Afya Dr. Hamisi Kigwangalla.
Asante Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Magdalena Hamisi Sakaya kama ifuatavyo, kwamba ni kweli kumekuwa kuna matukio ya baadhi ya vituo vya kutolea huduma nchini kukiuka utekelezaji wa sera ya taifa ya afya ya mwaka 2007. Nakiri kuwepo kwa mapungufu hayo, lakini tayari kwa kuwa tulipata taarifa tulikwisha kutoa maelekezo, na hapa bungeni kwenye bunge lililopita nilieleza na kufafanua wazi kwamba sera ya afya inaelekeza akina mama wajawazito wote na watoto wote chini ya miaka 5 watibiwe bure, pamoja na makundi mengine ambayo niliyataja kwenye jibu la msingi. Ninaagiza kwa mara nyingine tena, ninaagiza watoa huduma wote wa afya wa serikali ama wenye mikataba na serikali watoe huduma hizi bure kama sera ya afya inavyosema. Nikikuta ama nikipata taarifa kituo chochote kile cha kutolea huduma hakifuati misingi hii inayoagizwa na sera, nitachukua hatua kali dhidi ya viongozi wa taasisi husika.